Pepo ya majeshi wabaya, legioni. Haleluya. Walipoulizwa na Yesu, wewe ni nani? Alisema sisi ni legioni na tuko wengi. Wakaamrishwa watoke, wakasema turuhusu tukaingie ndani ya nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho la uharibifu hilo. Sasa ukiwa wewe mtu wa Mungu haufahamu mambo ya kiroho, unaweza ukapigwa pigo ambalo hautajua jinsi ya kujitoa. Wewe unaweza kuwa unapambana kukanyaga chini, kama tukiwa wadogo, tukiwa Sunday school, tulikuwa tunaambiwa mkanyage shetani chini, kanyaga toto, kanyaga shetani, kanyaga. Umevaa viatu vyako, unarudi nyumbani umechafuka kweli kweli. Haleluya. Lakini nilipoendelea kukua nikaja nikafahamu na nikajua shetani anaweza hata akakuambia umkanyage chini, na hiyo akili ya kumwambia ukanyage yeye ndo amekupea. Shetani anaweza kuja akakwambia hebu mkanyage shetani yako chini, kumbe yeye ndo amekunenea kwa mawazo yako. Unaelewa? Lakini ndio maana shetani anaweza akakupatia mlango wa kupata fea uende hata kanisani ili uende udanganywe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akakufungulia malango hata ya fedha ili upoteze thawabu yako. Ndio maana anamfuata Yesu katika Luka 4. Anamwambia vipi, nisujudie kwa dakika moja tu, nitakupatia hii mali yote maana nimepewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani pia ni mtoaji, anaweza akakutolea michongo ya maana akijua kabisa anakupoteza, anakupotosha, akijua anakupeleka kuzimu, akijua anakupeleka kupotea, kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama kuna ombi lenye huwa naliomba kila wakati ni kumwambia Mungu, Baba, katika haya mapito, katika hizi changamoto zote, ninajikaza kuhubiria watu wako, usiruhusu niende motoni. Baba, nikimaliza na kuomba ukaniite katika uwepo wako, maana itakuwa ni hasara kweli. Nimeombea watu, nimehudumia watu, nimepigana vita kwa ajili ya kazi ya Mungu, alafu niende motoni. Ya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tujue kwamba vita yetu sio ya nyama na damu, vita yetu ni katika ulimwengu wa kiroho.